Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina wa habibina wa shafi'ina yawm al-qiyamati Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahum ila yawmiddin, amma ba'd.
Tujaonana tena. Mungu awabariki. Asante.
Kwanza kabla kila kitu nieleze utaratibu wetu utakaofuata ni kwamba baada ya kalima yangu hii itasomwa Qur'ani ili kufungua darsa, na ni katika Suratul Hijri aya 45 mpaka 50 tu. Atazifasiri Sheikh Abdullah Ndauga kwa mukhtasari tu, na itatolewa nafasi kuchangia. Sheikh wa mkoa yupo atachangia, na Sheikh Ali Zuberi. Bahati kubwa leo katika shughuli yetu hii imefunguliwa rasmi kwa utaratibu ambao sio tulikuwa tukizoea zamani. Tulikuwa tunafungua darasa ya kienyeji yenyeji tu. Leo tunafungua darasa rasmi. Viongozi hapa wapo, mwenyekiti wa Hayat Ulama Almuslimina, Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania ambaye ni Sheikh Abdullah Ndauga yupo, na vile vile kaimu Sheikh wa mkoa yupo, Sheikh Al-Hadi bin Walid, Sheikh Al-Walid, Sheikh Walid nimzoea sana marehemu ndio bwana. Sheikh Walid bin Sheikh Al-Hadi yupo hapa, na vile vile tunaye kaimu wa amiri wa Basuta Sheikh Ali Zuberi hapa yupo, na yeye na siku yake pia katika darsa. Leo ni kama ufunguzi tu, atagusia gusia Sheikh Abdullah Ndauga na wengine waliobaki watachangia, lakini kesho rasmi ataanza yeye mwenyewe Sheikh Ndauga, na siku ya pili yake, siku ya Jumamosi, atakuja Sheikh kaimu wa Sheikh wa mkoa, na zitakazofuatia atakuja Sheikh Ali Zuberi. Ratiba ipo, nafikiri imeshawekwa pale na inaeleweka. Kwa hakika tuna furaha kubwa sana. Tuna furaha kwa mambo yafuatayo. Kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalia leo kuwa ndio siku ya Ramadhani mwezi mosi, takriban dunia nzima. Dunia nzima, kama wapo waliotangulia hao si maarufu sana, lakini tulikuwa maarufu wengi tunaanza leo Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataka kuleta hii tauhid kalima, na sisi tumeipokea kwa uchangamfu. Hii ni rehema zake, hizi ni rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ratiba hii tulivyopanga sisi, kwanza tulidhania kwamba tutafunga Ramadhani baada ya 30 Shaabani, tukaweka leo ili kama ufunguzi. Tukianza Ramadhani tunaanza na taratibu zetu, lakini Allah kapenda iwe leo ni vitu vyote leo. Hiyo ni ufunguzi wa Ramadhani, ndio mwanzo wa Ramadhani na ndio ufunguzi wa darasa hili. Furaha ya pili tulionayo sisi, alipotaka mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatukuchangia chochote sisi katika hili ambalo tutakalizungumzia. Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala kataka kuwa apatikane shekhe wa mkoa, shekhe wa mkoa wetu mwenyewe, shekhe wa mkoa wetu wenyewe. Kwa maana hiyo ni kwamba huyu shekhe wa mkoa ana sifa mbili, ana sifa tatu hapa ambazo zinatuhusu sisi. Kwanza ni mtoto wetu, kijana wetu, kwa sababu almarhum Sheikh Al-Hadi alikuwa ni mwenzetu mwanzo mpaka mwisho katika makhura wakubwa kama namkumbuka. Huyu ni kijana wetu. Kadhalika Sheikh Walidi ni katika wanafunzi wa shekhe mmoja na sisi. Sisi tumesoma kwa almarhum Sheikh Muhammad bin Ayub, na yeye naye akasoma kwa Sheikh Muhammad bin Ayub, na hichi chuma hapa nacho pembeni nacho katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Ayub. Hapa naona ni kidogo nitoke nje niende Kigoma kule katika madarasa Ghazali hiyo hapo. Na hao takriban watu wa Tanga wote wanafanana, watu wa Tanga na watu wa Kigoma wanafanana kwa kitu kimoja, kupenda mno somo la nahwu.
Kwa hiyo ukiwakuta na bishana watu wa Tanga na wa Kigoma, kaa kando, hawamalizi na leo, kwa sababu ni watu ambao wametawaliwa sana fani ya nahwu. Hapa wote hawa ni mashekhe. Kwa hiyo Sheikh Walidi tumesema yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Ayub, na sisi tumesoma huko. Mimi pia nimesoma Sheikh Muhammad bin Ayub na huyu kasoma. Kwa hiyo tunashirikiana naye kwamba ni mwanafunzi mwenzetu, ingawa sisi tumesoma zamani sana kabla yeye. Hilo la pili. Kwa hiyo hili peke yake nasema hadhihi bidha'atuna ruddat ilaina, hadhihi bidha'atuna ruddat ilaina. La tatu ni kwamba Sheikh Walidi yeye ni mmoja katika sisi katika msikiti huu na katika maratibu ya darasa hili. Kama mtu anahudhuria, anaona mara nyingi tunamweka kidogo mara moja, alafu mwisho anafunga yeye darasa. Ndio maana wakaona katika ratiba yetu siku za mwisho mwisho hatuweki aya, tumwachia nenda mwenyewe mpaka atakapofika, tutaanzia hapo. Na kweli ndio maana sasa tutaanzia katika aya 45 katika sura Al-Hijri, kutokana na jinsi mwenyewe alivyojaliwa kufika huko. Kwa hiyo tumepata shekhe wa mkoa ambaye ni wetu wenyewe. Hatuna maana kwamba ile wa kwanza si wetu, ni wetu mwenzetu, lakini kwa mujibu wa sifa hizi nilizosema amekuwa ni karibu sana na sisi. Na leo kesho Jumamosi ataanza katika darasa, lakini mwisho atamalizia yeye. Hivyo kwa taratibu ule ule, hakuna aya huko mbele mpaka atakapomaliza yeye. Furaha nyingine ya tatu kwamba sasa bwana, kwa taarifa yako, darasa lishakamilisha miaka elfu, miaka samahani, nitakasema miaka elfu, miaka 13, miaka 13 darasa toka alianza hili lina umri wa miaka 13. Limeanza hivi hivi tu kama vile kujaribu jaribu tu tangu Suratul Baqara mpaka leo Suratul Hijr. Msafara mrefu sana huu, na aya zinafasiriwa aya baada aya, aya baada aya. Na Sheikh mwenyewe ndio hawa hawa, huyu anatoka Tanga anakuja hapa, Sheikh Walidi yuko hapa hapa, naona bwana, na wengine ambao mtakuja waona baadaye. Aya baada aya inafasiriwa naklan, wanaipokea watu, wajakuja mashekhe tofauti. Nini hikma yake? Kwa nini sisi tunatofautiana misikiti mingine kwamba hawi shekhe mmoja huyo huyo tu? Hapa tungetaka kufanya hivi tungeweza. Darasa hili kwangu mimi si ndo mwenye darasa na msikiti wa Kipata, ningeweza kufundisha mwanzo mpaka mwisho. Na mimi nishafasiri Qur'ani miaka mingi Tanga huko. Lakini sasa itakosekana faida tunayokusudia. Ndani ya Qur'ani kuna vitu vingi sana ndani ya Qur'ani. Na kuna wengine wamebobea katika sharia. Ikifika aya sharia yeye atachambua zaidi. Kuna wengine wamebobea katika mambo ya ijazi al-Qur'an, ijazi ya lugha, ijazi na mengineyo, yeye akifika hapo atachambua zaidi. Siku za mbele mtakuja kumuona kijana mmoja, lakini si kijana kwa ilmu, yeye ni shekhe, umri wake baadhi ngali katika ujana ujana. Yeye tumtengea aya maalum ambayo hiyo aya inataalak na jiografia, kuzungumza usiku unavyoingia unavyotoka. Mtakuja kumkuta mtu mpya, ndio mara kwanza kumuona hapa. Kwa hiyo tumeacha sisi watu wafaidike na dhauku ya Qur'ani. Leo ukija katika tafsiri utakuta kuna tafsiri ya Qurtubi inazungumzia sana katika mambo ya sharia. Utakuja katika Zamakhshari anaenda sana katika lugha. Utakwenda mambo mengi sana yamo ndani ya Qur'ani, lakini kwa mtu mmoja peke yake hawezi kuyakusanya. Ndio maana tukafanya min kulli bahrin qatra, katika kila bahari tukachukua tone moja tukakaribisha. Tunapenda kuwakaribisha mashehe wote, lakini sasa kuna sababu zifuatazo. Washehe wengine wako mbali, kuwapata si rahisi, lakini tu tuna masharti kwamba sisi tunapochagua watu kuwaita hapa mpaka tuhakikishe mtu ni yule ambaye kwamba ana darasa misikitini. Tunataka watu wenye madarasa misikitini, wenye uzoefu wa kufundisha watu, wenye uwezo wa kuongea na watu. Hatutaki watu wenye uzoefu wa kuandika tu peke yake. Sisi tunataka watu wasemaji wenye uwezo wa kuongea na watu, na wao wana uzoefu katika darasa za misikiti kama hivi. Ndio maana tunachagua watu maalum baada maalum. Sababu la tafsiri liko katika marhala ya nne takriban katika marahil ya usomaji wa ilmu. Mara ya kwanza kabisa natakiwa Muislamu ajifundishe Qur'ani, aweze kuisoma Qur'ani vizuri. Na tatizo hili naona tunakumbana nalo sana, vijana wengi kumwambia akija na matatizo mwambia soma Aurati, mkuta anasoma ovyo ovyo, hawezi kusoma Qur'an sawa sawa. Kwa hiyo tunasisitiza watu wasome Qur'ani.
Hawezi kusoma Qur'ani mtu kama inatakikana. Kusoma kwa kuangalia tu katika msahafu. Hiyo marhala ya kwanza. Mara ya pili sisi, marhala ya pili, yani kidato cha pili ni kwamba anahifadhi Qur'ani. Kwanza anasoma Qur'ani vizuri, akisaishwa usomaji wake mzuri, sasa ndio anahifadhi Qur'ani. Hiyo marhala ya pili. Baada pale sasa anakuja katika tafsiri. Tafsiri inatakiwa ukishasoma uifasiri. Sio utakuwa kila siku unasoma tu, kila siku unasoma tu. Watu wanataladha na ile sauti yako tu. Hapana. Yatakiwa watu inaposoma Qur'ani watu waathirike. Ukiangalia wenzetu nchi nyingine, kama uangalia ma TV kwenye mashindano Qur'ani, watu wa Afrika Magharibi na wapi umeona vijizeze vinalia. Kwa nini? Kwenye mashindano ya Qur'ani. Kwa sababu wao wanatoka makwao kuja hapa kuja kusikiliza Qur'ani. Sasa akisikiliza Qur'ani inamuathiri mpaka analia. Sisi tunakwenda katika mashindano kusikiliza mshindi. Mshindi atakuwa nani? Atapata gari aina gani? Hapana. Yatakiwa watu wa Qur'ani ndio sisi ahli Qur'ani tutakiwa tuathirike na Qur'ani. Hiyo ni marhala ya tatu. Marhala ni marhala ya pili, ndio ya tatu. Marhala ya nne ni kwamba uifanyie kazi Qur'ani. Baada ya kuifahamu maana uifanyie kazi Qur'ani. Sasa haitawezekana kila siku wewe unafasiri wa aya, unafasiri aya, aya inasema vingine na wewe unakwenda vingine. Mpaka hapa tutaanza shughuli yetu inshallah taala kwa kumkaribisha msomaji wetu Ustadh Ramadhani, yupo hapa, ataanzia surati Al-Hijri kuanzia aya ya 45 mpaka aya 50. Tafadhali.